Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo kwa fursa nyingine tena ya kuweza kusikia kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kwa wale wanaosikiza kwa njia ya redio na kwa wale ambao wanafuatilia kupitia Facebook, kupitia YouTube, kupitia podcast, basi mafundisho hayo yanakuwa posted kila siku. Lengo na kusudi la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unanisikiliza, kukupatia maarifa ambayo yatakufanyia wewe ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo, kwa sababu hilo ndio kusudi la Mungu. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa sababu neno linasema mwenye haki ataishi kwa imani, na kwa sababu hiyo basi kila tendo lisilo la imani Biblia inasema ni dhambi. Na mimi sitaki wewe uishi katika dhambi, nataka uishi kwa imani ili uwe unampendeza Mungu daima. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli na kusambaza mafundisho ya Neema na Kweli, kusikiliza kwa njia ya redio, kwa njia ya Facebook, YouTube pamoja na podcast. Kazi yenu ni njema, tunatambua mchango wenu katika kuhakikisha kwamba mwili wa Kristo unajengwa, lakini pia kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unaenea katika maeneo mbalimbali. Pia nishukuru kwa wale watu, tumekuwa tuna watu mbalimbali wakitufuatilia, wakifuatilia mafundisho kutoka katika nchi mbalimbali. Pia tunapenda kutambua uwepo wao, tunasema asante. Popote pale ulipo tuandikie. Tumeshapata mawasiliano kutoka ndani, kuna nchi, kuna Lebanon, kuna Saudi Arabia, kuna Marekani, kuna Uingereza, kuna Sweden, kuna Australia. Basi najua na pia na nchi nyingine nyingi ziko, wako watu wanafuatilia. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kujua injili hii ya Kristo imekwenda mbali kiasi gani na kwa upana kiasi gani. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakishiriki kufanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa Neema na Kweli, kwa ajili ya mimi pamoja na timu yangu ambao tunaandaa na kuratibu mafundisho haya ili yaweze kufikia wewe. Na pia napenda kushukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa maana ya kusupport financially, kifedha. Na asante kwa vile ambavyo wamekuwa wakitimiza. Kwa hiyo kama haujawa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, ningekukaribisha, ningekupa mwaliko uwe partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Unasema nitajuaje mimi nataka kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli? Ni simple, ni nyepesi kabisa. Kama unafuatilia vipindi vya Neema kila siku, maana yake ni kwamba wewe moja kwa moja umepata mwaliko wa kusupport vipindi vya Neema na Kweli. Kama unapenda vipindi vya Neema na Kweli, basi utashiriki at least kuhakikisha kwamba unachangia, una contribute ili kufikia gharama hizi za redio ziweze kulipiwa. Basi moja kwa moja tuendelee na somo letu linalosema Neema msingi imara wa wokovu. Jana tulizungumza mambo kadhaa, nilikumbushia mambo kadhaa. Kwa hiyo nataka tupige hatua mbele kidogo. Kumbuka tunasimamia Waefeso 2:8 ambayo inasema kwa maana kwa moja tukasome, maana tuzungumze tu hivi hivi. Twende Waefeso 2 mlango wa 8. Haleluya. Alafu mambo yatakaa vizuri kabisa kabisa kabisa. Anasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Na nimekuwa nikijaribu kusisitiza sana kusudi la Mungu la kutuokoa, kusudi la Mungu la kukuokoa wewe na kuniokoa mimi ni ili mimi na wewe tupate kuwa wana. Na sio wana wa kawaida, lakini wana ambao wanamfanania Kristo ambaye yeye ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo sababu kilele cha wokovu, kilele cha kazi ya wokovu ya Yesu Kristo ni ili Mungu ajipatie wana. Mungu anatengeneza familia. Hilo ni la muhimu sana ukazingatia. Sasa habari ya kwamba hautaenda jehanamu na habari ya kwamba utaenda mbinguni, hiyo sio primary purpose, sio lengo la kwanza, sio lengo la msingi la Mungu, sio kusudi la msingi la Mungu. Kusudi la msingi la Mungu ilikuwa ni ili apate wana, watoto, wana familia. Alikuwa anatengeneza familia, familia ambayo watoto wote wana sifa na tabia, wana sura na mfano wa Yesu Kristo. Sasa hilo nilisisitiza sana. Kwa hiyo lazima uelewe hilo. Katika kuongea hiyo engo ya wokovu, tena nikupeleke mahali nikuonyeshe kitu. Tunaanza kuswitch gear hapa mdogo mdogo, tunaanza kwenda practical, usijali. Yohana 1:17 anasema hivi, Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 17.
Anasema hivi, hapa nifanye hivi, nianze mstari wa 14 alafu nitaenda mpaka 17. Naye neno, okay, mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Alafu 14 anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja kama mwana pekee wa Mungu, lakini baada ya yeye kufa na kufufuka, yeye sio mwana pekee tena, lakini kuna wengine. Lakini pia ukisoma kwenye lugha ya Kigiriki anasema monogene, maana yake ni kwamba uwana wake yeye una tofauti kidogo na uwana wetu sisi. You see, yeye ni mwana ambaye hajaumbwa, yuko ni Mungu wa milele. Sisi ni wana ambao tumeumbwa. Yaani unaanza kupata hiyo kitu. Okay. Anasema Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Sasa sikia mstari wa 17. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Anasema torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo neema na kweli zililetwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa maneno mengine, huwezi ukasema kwamba wewe unamwamini Yesu Kristo, kwamba umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu ukawa unakataa kuishi kwa neema. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo ndio neema mwenyewe. Ndio anasema neema ya wokovu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa. Si Yesu Kristo ndio neema mwenyewe. Kwa mwingine huwezi ukapata neema bila Yesu, na huwezi ukawa na Yesu bila neema. Kwa hiyo huwezi, ndio maana ninapofundisha maisha ya kumtegemea Yesu kwamba imani yako inatakiwa kwa Yesu 100%, ndio neema yenyewe. Unfortunately, kwa bahati mbaya, kuna watu pia wanajaribu kufundisha neema kama somo. Wanajaribu kufundisha neema alafu wanaitenga neema hii ya Mungu na Yesu Kristo. Anasema, angalia mstari wa 17. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, Yesu Kristo na neema pamoja na kweli huwezi kutenganisha. Kama vile ambavyo anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Kwa hiyo Yesu ndio neema. Kwa mtu yeyote anayekataa kuendesha Ukristo wake kwa kutegemea neema ya Mungu, maana yake ni kwamba anamkataa Kristo, anamkataa Yesu. Si uwezo ukajitenga na neema alafu usio umejitenga na neema ya Mungu. Okay, ngoja nikupe ushahidi. Tutarudi hapa, ngoja nikupe ushahidi. Twende kwenye Wagalatia 5. Wagalatia 5. Alafu mstari ule wa 4. Mstari wa 4, angalia neno linavyosema. Anasema hivi: mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria. Yaani kama umeamua kuwa wa Musa, sasa umetengwa na Kristo, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Kwa hiyo maana yake nini? Unapokuwa kwenye neema, maana yake uko kwa Kristo. Unapotoka kwenye neema, maana yake umetoka kwa Kristo. Unapoishi maisha yako ya wokovu kwa kutegemea neema, maana yake ni kwamba unamtegemea Kristo. Unapokataa neema, unasema mimi mafundisho ya neema sitaki, ni mepesi mno, mimi sitaki, mimi nataka kupiga msuli, mimi naishi kwa kufuata amri 10. Maana yake ni kwamba automatically umemkataa Kristo. Kwa hiyo Kristo na neema huwezi kuvitenganisha. Kwa hiyo huwezi, in fact huwezi ukasema wewe umeokoka, wewe umezaliwa mara ya pili, alafu unaishi maisha yako ukakataa kumtegemea Kristo. Haiwezekani. Okay, ngoja tupige hatua. Okay, kumbuka kuna anasema torati ilikuja kwa, tena tukajikumbushe tena Yohana 1:17. Haleluya. Mambo yatakaa vizuri tu. Utanielewa tu. Najua mwanzo unakaa ngumu ngumu, sio ngumu, ni nyepesi mno. Ni kwa sababu najaribu kupigia mstari hoja ambazo watumishi wengi hawazungumzii kwenye makanisa. Watumishi wengi wanazungumzia tu usifanye, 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 usifanye. Angalia hii. Anasema Yohana 1:17 tulisoma tena, nataka tuisome tena. Sikiliza, anasema hivi: kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, maisha ya neema na kweli unayaishi kwa imani, na maisha ya torati unayaishi kwa juhudi binafsi. Nitarudia tena. Maisha ya neema na kweli ambayo yaliletwa na Yesu Kristo unayaishi kwa imani. Maisha ya torati ambayo yaliletwa na Musa unaishi kwa juhudi binafsi. Unaishi kwa kuangalia matendo yako mema. Unaishi kwa kutegemea matendo yako. Tarudia kwa mara nyingine tena. Maisha ya neema na kweli ambayo ilikuja kwa Yesu Kristo unayaishi kwa imani. Maisha ya torati ambayo ililetwa na Musa unayaishi kwa kutegemea juhudi zako ama matendo yako. Na kwa bahati mbaya sana kanisa limefundishwa kwa miaka mingi kutegemea kuenenda, kutegemea juhudi binafsi, kutegemea matendo kupata uhalali mbele za Mungu, na wala sio imani. Sasa baada ya kusema hayo, twende kupeleke mahali nikakuonyeshe kitu, utaelewana tu. Twende Waefeso mlango wa 2. Kumbuka dhambi ni uasi, usisahau hilo, tulishalizungumza. Sasa nitaanza kusoma tena kuanzia mstari wa kwanza, Waefeso 2 mstari wa kwanza, tutaenda mpaka mstari wa 4 na mpaka mstari wa 5. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Anasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kumbuka, atendaye dhambi, dhambi ni uasi. Sawa? Na ndio maana Biblia inasema atendaye dhambi ni wa ibilisi. Okay, kwa hiyo anasema sisi tulikuwa, kwa hiyo anasema ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Kwa hiyo anasema na sisi zamani kabla ya kuzaliwa mara ya pili, kabla ya kumpokea Yesu Kristo, tulikuwa ni waasi. Lakini baada ya kuzaliwa mara ya pili, ile hali ya dhambi iliyokuwa ndani mwetu ikaondolewa, tukaingiziwa hali ya haki. Sasa angalia mstari wa 4. Anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Sasa nisikilize kitu hichi. Anasema Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa upendo wake mkuu ama kwa mapenzi yake makuu, wakati ule tulipokuwa waasi, Mungu akaamua kutuokoa kwa neema. Kwa hiyo unaweza ukasema chimbuko la mimi na wewe kupewa neema ya Mungu. Kumbuka neema ni kibali cha upendeleo anachopewa mtu, kibali cha upendeleo asichostahili mtu. Ni upendeleo usiostahili, ni kibali kwa kitu ambacho hukustahili. Kwa hiyo anasema Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema na kwa sababu ya mapenzi yake makuu ama kwa sababu ya upendo wake mwingi. Ngoja niangalie tafsiri ya nani anasemaje, tafsiri ya neno ama tafsiri ya Biblia Habari Njema. Ehe. Anasema hivi, haleluya. Ukisoma Biblia jifunze kutumia tafsiri tofauti tofauti. Anasema lakini Mungu kwa upendo wake mwingi kwetu sisi, ambaye ni mwingi wa rehema, hata tulipokuwa wafu kwa ajili ya makosa yetu, alitufanya tuwe hai pamoja na Kristo Yesu, yaani mmeokolewa kwa neema. Kwa hiyo neema ambayo ni kibali cha upendeleo, kwamba tulikuwa tunastahili jehanamu ya moto, lakini Mungu kupitia neema yake ametusababisha sisi tumestahili uzima wa milele. Tulikuwa tunastahili kuwa wana wa ibilisi na hivyo kutupwa naye katika ziwa la moto, lakini Mungu kwa sababu ya neema yake ametengeneza mazingira mimi na wewe tumekuwa wanaye, na kwa maana sasa tunamiliki na kutawala katika uzima kupitia Kristo Yesu. Sasa sikia hii, nataka ushike hiyo. Anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema na mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kuhusu hii rehema. Si swala la rehema watu wengi sana hawajalielewa. Watu wengi kuna kitu kinaitwa maombi ya rehema, alafu watu wanatumia Zaburi ya 51 kuomba rehema. Nataka nikuonyeshe vitu vichache kuhusu rehema. Kitu cha kwanza, Petro wa kwanza mlango wa 2, ukisoma mstari wa 9 hadi wa 10, especially mstari wa 10, anasema sisi tulikuwa hatukupata rehema, bali sasa tumepata rehema. Kwa hiyo kama wewe umezaliwa mara ya pili, wewe una rehema 24/7, masaa 24. Na hii rehema haitokani na maamuzi yako wewe. Hii rehema imetokana na maamuzi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema. Sasa nataka nikakuonyeshe matumizi ya kitu rehema maana yake nini? Matumizi yake. Maana watu wengi hawaelewi. Ngoja nikakuonyeshe. Twende kwenye Warumi. Warumi mlango wa 9. Alafu kuna story iko ndefu hapa lakini nataka kuokoa muda. Warumi 9. Nitaanza mstari wa 10. Warumi 9 naanza mstari wa 10. Anasema wala si hivyo tu, Lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. 11 Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. Sasa naomba unisikilize kitu kimoja. Kwa wale wanaojua story ya Rebeka, Rebeka baada ya kuolewa na Isaka, kwanza alikaa muda pasipo kubeba mimba. Isaka akaenda akafanya maombi, alafu huyu mama akabeba mimba. Alivyobeba mimba, then akaanza kusikia mashindano ndani ya tumbo lake. Akaanza kusikia gwaride ndani ya tumbo. Kwa hiyo akaamua kwenda kwenye maombi na kumuuliza Mungu, kulikoni? Mbona nasikia mashindano humu ndani tumboni? Akaambiwa tumboni mwako kuna mataifa mawili. Alafu akaambiwa kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Sasa hii story ndio ambayo Paulo anakuja kuizungumzia kwenye Warumi 9. Kwa hiyo sasa nitaanza mstari wa 10 tena, niende taratibu ili uone siri ya rehema. Anasema wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu, kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, kabla hawajazaliwa, shika hilo neno, kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, wala hawajatenda, kabla hawajazaliwa na kabla hawajatenda neno jema wala baya. Kwa maneno mengine, tangu wakiwa tumboni, wakati wako tumboni, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Kwa anasema ili kusudi la Mungu la kuchagua liweze kusimama, na kwamba Mungu anaita, haiti kwa kuangalia matendo ya mtu, anaita kwa sababu ya nia yake yeye, kwa sababu ya mapenzi yake yeye, kwa sababu ya makusudi yake yeye Mungu, sio kwa sababu ya matendo yako wewe mwanadamu unaitwa. Sasa angalia hii. Anasema ule mstari wa 11, ngoja nirudie tena. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. 13 Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, na nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yani Mungu. Kwa hiyo anachosema ni hichi. Anasema hawa watoto wakiwa tumboni, Rebeka ameenda kuuliza kulikoni. Mungu anamwambia Rebeka, hawa watoto kuna mataifa mawili tumboni mwako. Anamwambia mkubwa atamtumikia mdogo. Alafu Mungu anasema wazi kabisa, anasema Esau nimemchukia, Yakobo nimempenda. Kumbuka Esau na Yakobo wako tumboni mwa huyu mama yao, hawajafanya neno hata moja jema wala baya. Na hii ndio kitu ambayo Wakristo hawaelewi. Anavyosema kwamba Mungu alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, maana yake ni kwamba alikuchagua wewe akanichagua na mimi kabla hatujafanya jambo lolote lililo jema wala lililo baya. Mungu akakuchagua akasema wewe ni wa kwake. Ukisoma Waefeso 1 ule ukaanza mstari wa 3, wa 4 na wa 5, akakuchagua akasema wewe ni wa kwake, wewe ni mwanae mpendwa. Akasema kwamba wewe ni mwenye haki, akasema wewe ni mtakatifu, akasema wewe hauna hatia, hauna mawaa wala lawama mbele zake. Si nimechanganya mistari mingapi hapo? Waefeso 1:3 hadi 5, Wakolosai 1:21 hadi 22 na Warumi 8:29 hadi 30. Kwa Mungu aliamua. Kwa anasema hawa watoto wakiwa tumboni mwa mama yao, ili kusudi la Mungu la kuchagua lisimame, ambaye Mungu anachagua sio sawasawa na matendo na tabia ya mtu, anachagua sawasawa na makusudi yake ama nia yake ama sababu yake yeye mwenyewe Mungu. Anasema Rebeka akaambiwa kwamba Esau atamtumikia Yakobo, na kwamba Mungu akasema Esau nimemchukia, Yakobo nimempenda. Kwa hiyo Paulo anauliza, je, kuna udhalimu kwa Mungu? Anasema hasha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaita sawasawa na makusudi yake, sawasawa na nia yake. Na anasema kitendo hicho ndio Mungu anasema nitamrehemu yeye nimrehemuye, na nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuokoka rafiki, na kitendo cha mimi kuokoka, kuzaliwa mara ya pili, sio kwa sababu ya matendo yetu. Mungu alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, akaamua kwamba huyu ataokoka, na aliamua hivyo kwa watu wote. Na ndio maana tunatakiwa tuitikie kwa imani. Kwa bahati mbaya watu hawafundishwi ukweli, hawaelezwi ili waitikie kwa imani. Watu wamekuwa wakidanganywa kwamba ni matendo yao mema ndio yanayosababisha Mungu awaokoe, na huo ni utapeli wa Ibilisi. Ndio maana Biblia inasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Anasema kwa kuwa Mungu ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu Alitufanya nini? Alituhuisha. Yaani mmeokolewa kwa neema. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la rehema rafiki, maana yake ni kwamba Mungu kwa mapenzi yake, kwa utashi wake, kwamba mimi na wewe tumeokolewa kwa sababu ya kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu ni nini? Ni mimi na wewe tupate kuwa wana wanaofanana na Yesu Kristo, ili Yesu Kristo Bwana wetu awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa anasema sasa, unajiuliza swali, anasema lakini mbona hapa amesema kwamba Mungu amesema atamrehemu yeye amrehemuye? Ya, kwa sababu ukienda mbele kidogo mstari wa 22 na 23 nisome kwa haraka haraka, pamoja kwamba nimeanzia katikati mtanisamee. Anasema hivi: ni nini basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kuudhihirisha uweza wake kwa uvumilivu wake mwingi alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari kwa uharibifu, anazungumzia Israeli, tena ili audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivyovitengeneza tangu zamani vipate utukufu, ndio sisi aliotuita, si mtu wa Wayahudi tu, si watu wa Wayahudi tu, ila na watu wa mataifa pia. Kwa hiyo anasema kwamba mimi na wewe sisi ni vyombo vya rehema na tumeitwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Alafu tukimalizia na Petro, angalia Petro anaposema, Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari ule wa 9 mpaka wa 10. Sikia anavyosema, anasema namna hii. Anasema bali ninyi ni mzao mteule, tumeteuliwa. Unaona swala la kuteuliwa, kusudi la kuitwa. Ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. 10. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Anasema mimi na wewe tumepata rehema. Na yote hii na yote haya yamewezekana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mapenzi ya Mungu na rehema ya Mungu. Lakini hayo mapenzi ya Mungu na rehema ya Mungu yameachiliwa vipi? Yameachiliwa kupitia Yesu Kristo kufa msalabani, Yesu Kristo kumwaga damu yake. Kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo sasa hivi tunapata msamaha wa dhambi, ondoleo la dhambi sawasawa na wingi wa neema ya Mungu, sio sawasawa na matendo yetu, sio sawasawa na juhudi zetu, sawasawa na neema ya Mungu. Kumbuka nimekwambia Yesu Kristo alileta neema na kweli, na kwa maana hiyo huwezi ukamzungumzia Kristo pasipo kuzungumzia neema, na huwezi ukazungumzia neema pasipo kumzungumzia Kristo. Ukisema huitaki neema ya Mungu unataka torati, maana yake ni kwamba umemkataa Yesu Kristo, na kama hauna Yesu Kristo unaenda jehanamu ya moto. Kwa hiyo nataka nikuulize swali, wewe unanisikiliza, imani yako na tumaini lako liko wapi? Liko kwa Yesu Kristo na neema yake, ama liko kwenye dhehebu lenu? Iko kwa Yesu Kristo na neema yake, ama liko kwa kiongozi wako? Unamwamini kiongozi wako kuliko Yesu. Vipi huyo kiongozi wako akiikosa mbingu, wewe unaenda wapi? Utaenda wapi? Tumaini lako liko kwa nani? Kwa Yesu Kristo na neema yake, ama liko kwenye dhehebu lako na kiongozi wako wa dini? Akili za kuambiwa changanya na za kwako. Tukirudi tutamalizia. Baada ya hayo mapumziko mafupi, unasema nimesikiliza, nimeamua kuchanganya na za kwangu, kwa hiyo nataka kutoa maisha kwa Yesu. Hatua ya kwanza ni kuachilia imani yako kwa Yesu Kristo. Fanya maombi yafuatayo yatoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kwa moyo wangu wote kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji mstawishaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na ukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu ambaye anaweza kumilikisha urithi wako miongoni mwa watakatifu walio katika nuru. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuombe, tufurahi pamoja na wewe. Mpaka hapa tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.